Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Kwa hiyo watu wengi wamejificha majumbani. Kwa hiyo wachache wanakwenda kwenye miti na kuokota zile na kupeleka kwenye viwanda, na vile viwanda navyo wanafanya kwa shifti wachache, kwa sababu ya kuepuka magonjwa kuambukizana. Kwa hata kiwango cha uzalishaji, namna ya kuzalisha sio kama zamani. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa saba bei za mafuta zimekuwa zikipanda kidogo kidogo, na mpaka tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020 bei ya mafuta ilikuwa ni kwa CIF mpaka inafika hapa ilikuwa ni dola 786.5 kwa metric tani moja, tani moja ya mafuta ambayo sasa hivi ni refined, tunatumia mafuta yaliyosafishwa tayari, ilikuwa ni dola 786.5 tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka jana. Leo bei ya mafuta ni dola 1075 kwa metric tani ile ile kwa CIF kwa thamani ya bandarini hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo mafuta yanaendelea kupanda bei kwa sababu uzalishaji unapungua kutokana na watu wengi kuwa na shida ya kukaa majumbani, lockdowns na nini, na kufanya wachache hata wale waliokuwa wanatengeneza mafuta mengineyo, zile alternative sources kupungua. Kwa hiyo wote mnagombania hayo hayo ya Malaysia na sisi kwa kiasi kikubwa tunatoa Malaysia. Lakini kuna maeneo ambayo tulisema tunaweza tukajipanga kupunguza mafuta yasiongezeke bei zaidi ya ile ongezeko la dunia kule, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni hapa hapa meli zetu. Kama hivi siku ya tarehe 10 mwezi Disemba 2020 meli ya ACC Shimia ilitia nanga Dar es Salaam, lakini ilipangiwa kushusha tarehe 11 jana Januari 2021, lakini ilikuja tarehe 10 Disemba kwa sababu ile jeti tunayoitumia basi kuna meli zingine za mafuta zinatumia ikiwemo mafuta ya diesel, petroli na nini. Kwa hiyo kila meli inakuja kwa zamu. Kwa hiyo kama meli zikiwa nne, kila meli inapakua kwa siku 3 mpaka siku 5. Kwa hiyo meli nne manake siku 5 mara 4 ni siku 20 zimeshapita. Kwa ile meli inasubiri kule. Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na nilimuomba wakati huo kwamba hii meli ya mafuta ya kula basi ipate kuingia mapema kwenye gati. Na kweli siku ya tarehe 19 mwezi Disemba ikaruhusiwa kuingia kwenye gati. Ikashusha mafuta mpaka siku ya tarehe 23 ikawa imemaliza. Kwa meli nyingine imeingia tarehe 5 mwezi huu. Inaitwa dola 20,000 kwa siku kwa meli yao kusimama kukusubirisha mzigo wako. Kwa hiyo wakikaa siku 5 basi 5 mara 20,000, dola 100,000, ambazo hizo ataenda kulipa mlaji, kwa sababu wao wenye mafuta hawezi kukubali sasa wakaingia hasara wao. Kwa hiyo tunajiratibu ili tuhakikishe kwamba hatutengenezi tatizo la kuongezeka kwa bei kwa sababu ambazo sio za bei ile ya dunia. Lakini mpango wa muda mrefu, nimekutana na hao waagizaji wa mafuta kutoka nje, nimeongea nao. Mpango wa muda mrefu ni kuzalisha mawese ya kutosha ndani, kuzalisha mafuta ya alizeti ya kutosha ndani, kuzalisha mafuta kutoka kwenye nazi, kwenye ufuta, kwenye mpaka mahindi yana kuna mafuta ya kula ndani ya mahindi, lakini kuna karanga na mbegu za pamba. Kwa hiyo tumekubaliana na baadhi yao nimewaambia na wameonyesha hamu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba waniandikie barua kuomba eneo, serikali tuwape eneo, lakini pia tuweze kutengeneza utaratibu wa wananchi kushirikiana nao ili waweze kulima kama contract farmers na kuwasambazia wao. Na bahati nzuri viwanda vya kuchakata mafuta vipo, ingawa hawavitumii sasa hivi kwa sababu sasa hivi wanaagiza mafuta yaliyosafishwa. Kwa hiyo mafuta haya wanaweka tu vitamini A kidogo na nini basi, lakini hawachakati kama zamani. Kwa hiyo viwanda vipo. Kwa hiyo tunahitaji tu zile malighafi. Kwa hiyo nashukuru kwamba wametusikiza serikali na tutawasaidia sana. Maeneo yapo Kigoma kule kuna maeneo, eneo la Basanza na Lugufu, tena TIC na hati kabisa. Kuna maeneo ya Tabora, Katavi, Kyela kwa upande wa alizeti, kwa upande wa mawese, ile michikichi, lakini pia kwa upande wa alizeti mikoa Singida, Dodoma, Manyara, lakini pia Lindi, Mtwara wanalima sana ufuta kuanzia Namtumbo, Songea, Tunduru yote kuja maeneo ya Masasi, Nachingwea, Ruangwa, Mpaka Kilwa na Kondoa wanalima sana ufuta, tena ufuta wa sasa ambao una mafuta ya kutosha, Lindi White. Kwa hiyo tunataka sana tuhakikishe kwamba tunapata uzalishaji wa ndani ili tuongeze kipato kwa wakulima, lakini pia na kuepusha haya ya ikitokea tsunami kwao, basi sisi mafuta inakuwa ni shida.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Ikitokea tatizo.